Tabora, karibu Toronto.
Mimi Javan Jackson Musa nanena kwa makini kwamba nitamtii kwa kweli na kama ilivyo kanuni Baba Askofu Dr. Elias Macha Kupewa wa Tabora nao watakaomfuata katika yote yaliyo halali na adili. Hivyo Mungu anisaidie. Kiapo hiki kimenenwa nami Javan Jackson siku ya leo tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Waibrania amemtaja Kristo kama kuhani mkuu na baba, na kwamba mambo yale yaliyotutesa katika Agano la Kale yasiyoeleweka yanafunuliwa na kubebwa na Kristo kama kuhani mkuu. Mpendwa wangu Shemasi, huyo leo ndiye anayekuita katika utumishi wa baba yetu. Hivyo lazima mchungaji anayeitwa kasisi afanane naye. Hakufanya dhambi wala hakukosa, hakuwa na majungu wala kujikweza wala kujitweza wala kujipa utukufu. Alijifanya hana kitu kwa sababu ili watu wazione mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shemasi, unapoingia leo kuwa kasisi, sio bwana mkubwa, ni utumishi usiokuwa na faida. Hivyo basi, kama yeye ni baba yetu, lazima tufanane naye. Mimi hata mwanaume yeyote, afadhali wanawake, wewe umemzaa mtoto, hakuna mwanaume ambaye hapendi kusema unafanana na mtoto wako. Mtoto lazima anisifu, mke wangu anafanana na mimi. Wote wanaume ndio wanapenda. Mimi niwaambie wanawake ndivyo hivyo, usije ukakaa miaka yote unasifu mtoto wa mwanaume ndani mume wako eti anafanana na baba yake mkubwa. Anaanza kutia mashaka, baba mkubwa anafananaje? Wakati fulani utakuta anakunja uso. Ndivyo alivyo Bwana. Ikiwa wewe una wivu kwa ajili ya hilo, na yeye Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza mawana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu cha nne. Ina maana anataka yeye ufanane na yeye, umtukuze yeye, umheshimu yeye katika utumishi wako. Mchungaji mkuu ni Yesu. Lazima mchungaji, nimesema, afanane naye. Zamani zile Mungu alisema na watu kupitia manabii, mwisho alikuja kusema na watu kupitia mwana. Leo Mungu anasema na watu kupitia wachungaji. Zamani zile ilikuwa Yesu anaweza kaja akapita, lakini leo sisi tumerithi. Ndugu anayeingizwa hapa anakuja kusimama kwa niaba ya Kristo. Ndiyo maana unakuwa sadaka. Unapoitwa kuwa mchungaji, wanakuona wengi kwamba ni mtakatifu, na ndiyo maana utakuta hata kama walikuwa wanatembea hovyo hovyo, wakakutana na kanoni, mzee wangu hapo, mchungaji wa kanisa kuu, utaona kama walikuwa wanatembea hovyo hovyo. Mara nyingi Wakristo huwa wanajitengeneza ili aende kusalimiana na mchungaji, akiwa na neno moja anaenda kumsalimia mtakatifu. Ule mwendo wa kuendea sokoni na kwenda kukutana na mchungaji huwa mwingine. Utaona kabisa hata wanakwaya wana nani, wanazungumza, wanataniana. Hata kwenye kipindi hivi kanoni, ukiingia mchungaji wa kanisa kuu, utaona ukiingia wananyamaza, wanaamini kaingia mtakatifu wa Bwana. Hivyo sasa wewe leo ni Paulo mpya, yule ambaye anasema ameacha yote na wala hakuoa kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Wewe ndiye Yohana Mbatizaji. Wanaowasoma kwenye Biblia wote hakuna wewe waliwahi kuwaona. Wewe mchungaji ndiye Yohana Mbatizaji. Wanataka wakuone, tembea, lugha, zungumza, sio za kihuni, za Yohana Mbatizaji. Wanapokusalimu wanasalimu mtakatifu, wanaposalimu wanasalimu Petro. Teolojia ya Kikatoliki inasema padri ni Kristo mwingine hapa duniani. Na kweli, acha tuache huko kwa padri, twende kwa mchungaji. Na tuna askofu hapa, Dr. Chakupewa. Askofu ni Kristo mwingine duniani. Manake urithi huu wa kazi hii tumeupokea kutoka kwa mitume. Hawajawahi muona watu Kristo isipokuwa Dr. Chakupewa. Kwa hiyo ukinyamaza habari za Kristo, ukienda katika ule utaratibu, utaona Kristo wetu ni Dr. Chakupewa, na huyu leo anaenda kumpa mamlaka ya ukasisi. Hivyo basi, kama ni hivyo, wanataka matendo mengi tufanane na Bwana, wanataka njia nyingi tuzungumze. Kwa hiyo wito wa uchungaji unataka wachungaji watakaolilinda kanisa, wachungaji watakaolihudumia kanisa Na kulikusanya. Wala hapana, ukisoma katika Waebrania 4, wala hapana ajitwaliaye mwenyewe heshima hii, bali yeye aliitwa na Mungu kama vile kuhani. Kwa hiyo mchungaji anapoitwa, wito wako lazima uandamane na upako wa Roho Mtakatifu, bila kujali wito wako umepatikanaje. Katika huduma yote ya uchungaji, Roho Mtakatifu yale ndiyo mafuta yatakayokupeleka huduma yako ing'ae. Usipomtumia Roho Mtakatifu, hakuna atakayekuthamini, kuanzia diocese, kuanzia dinari mpaka kwenye parish. Yaani kuna watu najua walishajiweka, amewekwa wakfu, alafu anajipeleka duniani, anatembea, wala hana impact yoyote kwenye kanisa. Yaani uwepo kwenye sherehe fulani, uwe mchungaji wao sawa tu pale diocese, unaniweze sasa hao ndo wanageuka wanakuwa wapiga majungu. Alishashindwa jamaa, ameteketea, amejimaliza yeye, kamaliza mpaka na mke, kamaliza mpaka na parishi, hana chochote cha kuonyesha, kwa sababu Roho wa Bwana, Isaya anasema 61 mstari wa kwanza, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenituma ili kipindi changu ni wagange na kuwatibu watu na kuwarudisha watu kwa Bwana. Lakini hiyo ipo, ukikosa hiyo huwezi kuwa msaada. Hata wakafikiria katibu mtendaji wa diocese, hamna jamaa, tumpeleke Uingereza tuwakilisha, wanasema miongoni mwa wasiokuwa na hekima huyu hamna, wafanye nini hapa? Kila kitu labda akazibe pengo gumu hapa, hamna, hawezi kuzungumza kwa sababu huna Roho wa Bwana, kwa sababu Roho wa Bwana anafundisha iliyo kweli. Tumeitwa kwa wakati, lazima tuondoke kwa wakati, tena kwenye majira ya Bwana, kwa tarehe ya leo. Shemasi unapoitwa unaitwa na Bwana, sio dokta cha kupewa. Yeye amesimama kwa niaba ya Kristo. Anapokupa unasema labda hata unapofanya vibaya, oh, nitamkomoa askofu mimi, oh, wananionea, unamkomoa Kristo, kwa sababu baada ya maisha ya hapa utajibu na huduma uliokuwa umepewa. Dhambi kubwa kwenye uchungaji ni kiburi. Hii ni sumu, ubinafsi, kutokusamehe. Usipofanya huduma hii chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu utakuwa na kiburi. Maana yake Roho wa Mungu ni part parcel ya uchungaji. Hauwezi ukafanya huduma hii bila Roho ya Mungu, hakuna. Kwa hiyo anajua Mungu kwamba makundi ya sasa hivi tulipoingia sisi kule kwenye uchungaji, mheshimiwa kasisi utakayoingia, hakuna. Yesu alijua ugumu wa huduma hii, ndio maana anasema tazama na watuma katikati ya mbwa mwitu. Usipojiweka sawa, mbwa mwitu watakula, nanyi mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Hilo lijue. Lakini atakaovumilia mpaka mwisho, hao ndio watakaorithi. Mchungaji anapoingia, baadhi ya vitu vinakufa, unaviacha. Sasa sio ule tu jinsi ulivyo nani kwenye uchungaji, kuna vitu vinakufa. Maraha ya dunia haya yote yanaisha, unayamaliza, watu wanakuona kama mtakatifu. Jinsi ulivyotoka kwenye teolojia chuo na ulivyokuwa shemasi, leo unaingia kasisi kuwa mtu mkubwa, hata mwendo unabadilika, hata mahubiri yanabadilika, hata kusalimia watu kunabadilika. Unatembea kama mtakatifu wa Bwana, na kila kitu vyote vinakutaka ukae katika utaratibu. Unakwenda kupakwa mafuta sasa, sio uko juu ya sheria, uko chini ya sheria. Kiburi kinakufa, masengenyo yanakufa, kutokujiamini kunakufa. Lazima uvae confidence, kwa sababu anayekupa huduma ya leo ni mkubwa kuliko wote. Ndio maana Paulo anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa na faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Alipoitwa na kuongoka na kuwa sasa mtume, kuna vitu vilikufa na kabisa. Ndio maana huwa nawaambia mimi kwamba baada ya kuwa huko, unajua kiwango cha kumuona Bwana ukiwa bishop, ukiwa sasa mahali fulani, ukiwa nini, vinaachana. Baada ya kuwa mimi nilipokuwa tu mchungaji, nilimuona Bwana wakati fulani namna kama fumbo wa kioo, naweza nikajikaza, lakini baada ya kuwa bishop sasa mguu labda sawa kabisa, kwa sababu kile ukiteremka ukienda NSSF unasikia karibu baba, unajua tu kwamba hawa wamenijua mimi ni askofu. Ukienda M-Pesa pale unataka kutoa hela, unasema karibu baba, unajua wameshaniona mimi ni askofu. Ukiteremka Exim Bank, yani kila mahali wewe ni barua itakayosomwa na watu wote. Yani hauwezi kujificha hapa. Ndio maana Paulo anasema mimi nilipoitwa tu vile vitu vyote kwa ajili ya mwili wangu na nafsi yangu vilikufa kwa ajili ya nani? Ya Bwana, ili amtumikie kwa uaminifu. Kwa hiyo jilinde mchungaji na kazi ya shetani kwenye huduma hii.
Anaangalia mafanikio ya wachungaji wale wazuri. Akisha kuona kwamba wewe ni mtu ambaye ni msema, kazi ya shetani ni kupanda magugu. Unajaa ubishi, unajaa kutokujielewa. Tuwe imara, tupambane kama sisi wachungaji. Sisi sio tu wachungaji, tupambane kama sisi watumishi wa Bwana, kwa sababu Kolosai 3:23-24 anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu, mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana, mtapokea kwa Bwana na wala si kwa wanadamu, mtapokea ujira wa urithi ule mliomtumikia Bwana Kristo. Ili wito wako ukamilike pamoja nayo, hauna haja ya kugombana na askofu. Umeitwa kuwa mchungaji hapo wewe lazima na hii ofisi ya diocese, ofisi ya askofu. Wala usiseme kwenye kazi ya Mungu. Wachungaji sema, oh, mimi na mke wangu tuliokoka tangu mwaka 47, wa 72 tukaenda pale Central, tulienda kule Mpwapwa na nini. Shetani hajali. Kazi ya shetani ni kuunguruma kama simba. Ukijiweka katika mapito ya Bwana, unaondoka naye, unatembea naye, unakula naye, unazungumza, utakuwa ndo wa kuziba mapengo yale magumu kwenye diocese. Kila wakikaa wakipanga, hata askofu akifikiria mchungaji gani anaweza akaenda Nzega, mchungaji anaweza akaenda Kahama. Hata watu wale washauri wanamwambia hapa ni fulani, lakini upo mtu kama nilivyosema mwanzoni, wakitaja wanasema askofu, nadhani umekosa kazi mzee, yani huyo atatutia aibu. Usikubali hilo, na usikubali kwenye huduma yako shemasi, kila wakati amekuja askofu kutatua matatizo. Mimi nilipopewa parish, bahati nzuri nimekaa za mjini na vijijini, nilikaa Rungwa, siku nimesimikwa wakaniacha kule, niliona kama wamenionea kweli. Alipobatizwa Yesu na alipoonekana kule kwenye vibanda na kina Petro alipogeuka, sauti ilitoka juu mbinguni, huyu ndiye mwanangu nayependezwa naye, msikilizeni yeye. Na utakapokuwa unasimikwa hapa, roho ile ile kwa watu, wakishageuza hiyo stola, umekuwa kasisi, sauti lazima ije mioyoni mwa watu, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana tubariki wapendwa. Makofi kwa Bwana Yesu.
Tena twakusihi na kukuabudu kwa sababu umekubali kumwita ndugu yetu mtumishi wako aliyepo hapa kwa daraja na huduma ile ile iliyoagizwa katika wokovu wa wanadamu. Tena twakusihi kwa unyenyekevu kwa mwana wako mtukufu, utujalie sisi na watu wote walitajao jina lako takatifu huku au kwingineko, tuonekane kuwa na shukrani siku zote kwa mambo hayo na kwa fadhili zako zote. Tuzidi kila siku kukujua na kuamini wewe na mwana wako kwa Roho wako Mtakatifu. Jina lako takatifu litukuzwe, na huyu mhudumu wako pia na watu atakaohudumiwa naye, ili ufalme wako wenye baraka uongezwe kwa mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja na wewe katika umoja wake yeye huyo Roho Mtakatifu, Mungu daima milele na milele. Pokea Roho Mtakatifu kwa daraja na huduma ya kasisi katika kanisa la Mungu upewayo sasa kwa kuwekewa mikono yetu. Wowote utakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote utakaowafungia dhambi wamefungiwa. Uwe wakili mwaminifu wa neno la Mungu na wa sakramenti zake takatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Pokea mamlaka ya kulihubiri neno la Mungu na kuzihudumu sakramenti takatifu mahali utakapowekwa. Pokea nira ya Bwana, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Pokea mamlaka ya kumtolea Mungu sakramenti ya chakula cha Bwana kwa jina la Bwana. Huduma ya kumfanya huyu kuwa kasisi imekamilika. Mungu amwangazie nuru za uso wake na kumpa fadhila katika kila afanyalo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.